Changamoto gani mimi nikiwa kwenye mahusiano na Ndulu? Au kuna tatizo gani Ndulu akiwa mume wangu? Nadhani sasa hivi mtakuwa mmeshakuwa wenyeji. Au bado kuna ugeni unawasumbua sumbua?
Hapana.
Basi kama mtakuwa mmeizoea himaya yetu, nataka niwapatie kazi. Ukizingatia kwa sasa mlinzi mkuu wa himaya hii hayupo, nimemwagiza majukumu mengine nje ya himaya. Kwa hiyo tuna upungufu wa walinzi. Nataka niwapatie kazi ya ulinzi kwenye himaya yangu. Naamini mtafanya kazi yangu kwa ufasaha. Au mnasemaje?
Sawa.
Sawa. Malonzo, nakuamini sana na mimi nitaweza kuwasimamia wengine. Kwa hiyo naomba katika hili jukumu ambalo nalowapatia uweze kusimama kama mlinzi mkuu kwa sasa hadi pale Makolo atakapokuwa amerejea. Tumeelewana? Kwa hiyo kuanzia sasa nitaomba ushirikiano wenu na mtahama kule mlipokuwa mnaishi, mtahamia Pangomeni. Nadhani tumeelewana.
Nashukuru.
Pateni vitu vyenu muweze kuhamia hapa nyumbani.
Nashukuru binti mfalme.
Madale na Martha, najua mmeishi sana hapo kwa furaha. Ni vizuri sana. Tumeishi kwa furaha, hata na mimi nimependa sana. Nimependa sana kwa tumekaa pamoja, tunafurahi. Nimependa sana.
Ni kweli, yani ni kweli kabisa unachokizungumza. Yaani hata mimi mwenyewe hapa na furaha sana kwa sababu nikiangalia mazingira ambayo tulikutana mimi na wewe hadi sasa hivi hapa tulipo, yani eti Martha,
Ndio.
yani ana moyo mzuri sana Ngolo.
Kiukweli dadangu na moyo mzuri sana.
Hapana, kila mwanadamu anatakiwa awe na moyo mzuri.
Unajua tangu kakaangu amefariki, ambaye ndiye alikuwa mfalme wetu pamoja na malkia mke wake.
Sawa.
Naona majukumu yamekuwa mengi sana kwangu, kiasi kwamba muda mwingine nakosa hata muda wa kupumzika. Kwa hiyo nilikuwa nataka nikupe baadhi ya majukumu ya kunisaidia kama hutojali.
Malkia, ila ondoa shaka, mimi niko na wewe. Kwa hiyo nadhani kila kitu kitakwenda sawa. Majukumu yoyote ambayo unayo wewe, naomba nikabidhi.
Sawa ndugu, nahitaji ufanye kazi nzuri sana ambayo itaniridhisha mimi, kwa sababu ukizingatia muda si mrefu tutaona mimi na wewe, utakuwa mume wangu, utakuwa mfalme. Kwa hiyo tunatakiwa kuzifanya kazi za ufalme.
Malkia, kila kitu kitakwenda sawa kwenye himaya hii ya Makulumbo. Mimi niko na wewe.
Ni wachache wenye moyo dhaifu, kwa hiyo tunashukuru sana.
Hata mimi mwenyewe nimependa sana kwa kuishi na nyie. Hata pia mna moyo safi. Nimewapenda sana.
Yaani mimi Ngolo nachojiuliza kitu hiki kimoja tu, kama kwa nini wewe haupo kama na himaya ya Makurumo? Yaani uko tofauti, yani unajua uko tofauti. Nakumbuka watu wa himaya ya Makurumo wana magubu, yani ukiangalia jinsi walivyokaa, wamekaa tu kivita vita tu, ukiangalia wamekaa kivita, kikuua tu watu. Leo uko tofauti sana. Yaani kikubwa tu mimi nakuchukulia kama ndugu yangu, nakuchukulia kama dada yangu, nakuchukulia yani kama mtu wa nyumbani kabisa. Na nashukuru sana kwa kutuhifadhi hapa, japokuwa unajua kwamba ni hatarishi sana kwa ndani ya himaya ya Makurumo. Siku ukijulikana hata kwa mfalme, kuna kitu ambacho kinaweza kikatokea, lakini haukujali yote hayo. Sisi tupo hapa. Sasa huyo mtu wa kulipa nini? Eh?
Kiukweli nazidi kusema sana kwako, tunashukuru sana.
Bila asante. Lakini Martha, kuna kitu kimoja nahitaji kukuambia.
Kitu gani?
Martha, mimi nampenda sana kaka yako. Na nimeishi naye hapa bila kutambua kwa mimi nampenda. Madale, mimi nakupenda sana. Martha, mimi nampenda sana kaka yako. Madale, ninakupenda sana.
Nimeishi na wewe ila haukufahamu kuwa mimi nakupenda. Ila mimi moyo wangu umekuja kwako. Nakupenda sana.
Asa Ngolo. Hivi unajielewa unachokiongea? Hivi unajisikia?
Madale.
Sikia nikwambie. Japokuwa umetufanyia yote haya. Usifikie huko, usifikie huko.
Madale, sio kwamba tusifike huko, ila mimi nakupenda sana.
Tahakikisha kila kitu nakifanya vizuri.
Sawa. Unajua hapa ndo makazi yetu mapya. Kama ulikuwa hujui, na nimewapa majukumu walinzi wengine kwa sababu walinzi waliokuwepo nimewaagiza himaya nyingine kwa ajili ya kudumisha urafiki na himaya nyingine huko ufalme mwingine. Kwa hiyo nitaomba unisaidie kadiri ya uwezo wako ili himaya yangu siweze kwenda sehemu ambayo sio, kwa sababu kaka yangu alipofariki imebaki kwenye mikono yangu. Ni majukumu ambayo natakiwa niyafanye kwa ufasaha.
Sawa Malkia, nitafanya hivyo.
Basi sawa, nashukuru.
Sawa.
Nakuamini sana
Wewe usijali.
na nakupenda sana.
Hata mimi pia.
Walinzi, naomba tuelewane kwa hiki nitakachokwenda kuambia, sawa? Mnayemuona hapa ndio mume wangu mtarajiwa. Nadhani mnafahamu jina lake. Au kuna haja ya kumtambulisha tena?
Hapana.
Naomba aheshimiwe kuanzia ndani ya ufalme hadi himaya nzima. Alafu kitu kingine, huyu ndo mfalme mtarajiwa ambaye muda si mrefu anakaribia kuwekwa kuwa nani? Mfalme. Kwa hiyo naomba aheshimiwe, atakalolitamka ni sawa ametamka mfalme. Tumeelewana vizuri?
Ndio.
Nadhani na nyinyi vijakazi tumeelewana. Sina la kurudia tena.
Mila,
Itukuzwe katika himaya ya Makurumo. Sumwa, ni bora nimekutana na wewe. Mimi nina jambo moja tu.
jambo gani hilo?
Nadhani wewe unapafahamu ambapo anaishi Masa.
Hapana, mimi sifahamu.
Naomba nipeleke anapoishi.
Hapana, mimi sifahamu Masa anapoishi.
Wewe unapafahamu?
Masa alishaelekea mjini.
Hapana, naomba unipeleke mara moja. Twende. Ni huku huku. Twende.
Madai, vitu ulivyoniambia.
Asante sana. Yaani sikutegemea kabisa kama ningevipata vitu vyangu.
Ndio hivyo. Kwa hiyo usiniangushe kabisa.
Eti hiki ni nini?
Hii hapa ni simu, hii hapa ni cheni, hii hapa ni pete. Vipi? Asante sana, nashukuru. Maana sikutegemea kama ningezipata hizi. Nashukuru sana. Na kila kitu kitaenda sawa kabisa.
Vipi kuhusu kwenda mimi mjini? Tutaenda wote kwa kuwa nimekutimizia hivi vitu.
Kuhusu kwenda mjini usijali. Ni kama nilivyokuambia. Kila kitu kitakaa sawa. Niamini mimi. Basi haina shida, twende, maana unaweza kupita hapa na Imaa akaniona afu ikawa kesi kubwa. Unajua na Imaa makubwa hawana dogo. Hawana dogo wale.
Ni kweli.
Twende.
Namjua?
Malonzo na wenzako, nimewaita hapa, nataka niwape maelekezo na mnatakiwa myafuate iwezekanavyo. Tunaelewana? Mnatakiwa kwenda kwa Ngolo, mwakamate Madale pamoja na Martha, mwapeleke sehemu ya adhabu. Halafu baada ya hapo niletee taarifa kamili. Tumeelewana?
Ndio.
Fanyeni kazi yangu kwa umakini. Nadhani tumeelewana. Twende ndugu.
Masa,
Ndio.
mimi kuna jambo moja tu.
Jambo gani?
Vizuri. Masa, mimi nataka nikupatie dawa.
Dawa?
Ndio.
Yaani
Dawa hii ya kwenda kumloga nanilii Madale. Nataka Madale umloge ili asimfuatilie binti mfalme, ili abaki na wewe tu. Sio, unanielewa?
Kidogo naweza kukuelewa.
Unanielewa?
Inamaanisha unipe dawa nikamloge Madale kisudi anipende mimi, si ndio hivyo?
Ndio.
Ah. Kama ni hivyo hamna shida, mimi niko tayari.
Safi sana Masa, hicho ndio nachokupendea. Na kingine, nitakapokupatia hiyo dawa, kuna dawa ambayo inatakiwa ni mloge binti mfalme.
Binti mfalme, nimekuita hapa kwa sababu taarifa zako zote nimezipata kuhusiana juu ya mapenzi yako na Ndulu.
Na sijui umefikiria nini na kumkubalia kwa naye kimahusiano.
Kwani mtabiri, kuna changamoto gani mimi nikawa kwenye mahusiano na Ndulu? Au kuna tatizo gani Ndulu akiwa mume wangu?
We kama we unaweza ukaona hauna tatizo kwa sababu tayari umeshampenda, lakini kumbuka ni matatizo makubwa yatakayotokea katika hii himaya ya Makurumu.
Mtabiri, maneno yako nimeyazoea sana kwenye masikio yangu. Kwa hiyo sidhani kama kuna kitu kingine unaweza ukaniambia nikakuelewa, kwa sababu nampenda Ndulu. Hata hivyo ndo mwanaume ambaye nimemchagua kuwa mwanaume wangu ambaye ananifaa mimi. Sijaona mwanaume mwingine kwenye himaya. Kwa hiyo hata ukiongea mtabiri, sidhani kama unaweza kunibadilisha akili yangu.
Sawa, unajua ni nini kitakachotokea baada ya hapo? Na upo tayari wanaimaya hii ya Makurumo wanyanyasike, wateseke kwa ajili ya mapenzi yako?
Mtabiri, kama ni kunyanyasika au kuteseka, watakuwa wametaka wao, kwa sababu mimi ndo naolewa na Ndulu na Ndulu atakuwa mfalme. Kwa hiyo sidhani kama Ndulu kuwa mfalme au kuwa mume wangu mimi kuna mtu anateseka.
Inatakiwa na mimi nikamloge binti mfalme ili aweze kunipenda mimi, ili achane na Madale. Sawa?
Hilo ni jambo zuri sana, nimelipenda.
Safi sana. Ngoja nikupatie dawa.
Nipatie hiyo dawa tena, yani na hamu nipate hiyo dawa ili kusudi nikafanye mambo haraka.
Ondoa shaka, kila kitu kitakwenda sawa. Sawa?
Ndio.
Hii dawa ndio inatakiwa umloge Madale na uiweke kwenye maji. Sawa sawa?
Ndio, nimekuelewa.
Umenielewa? Sawa. Shika hii dawa. Chukua. Masa.
Abe.
Naomba usiniangushe.
Usijali, sitakuangusha.
Na kama ukiniangusha nitakuja kukufanyia kitu kibaya sana.
Kama unajali kuhusu furaha yako sawa, lakini naona haipendezi kabisa. Ni bora ungeachana nayo.
Mtabiri, nadhani hapa tutakesha tukieleweshana. Uwezo ukatembelea ndani ya hisia za moyo wangu. Utabiri wako na hisia zangu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukaendelea na majukumu yako mengine, ila sio kunitabiria mimi na ufalme wangu.
Sawa, lakini ungechukua hata dakika mbili.
Mtabiri, acha hizo, unaweza ukaondoka.
Ameshindwa kunielewa. Yeye anawaza kuhusiana na hisia zake tu na furaha yake, lakini anaonekana yuko tayari wanaimaya wanyanyasike juu ya mapenzi yake, lakini ameshindwa kuelewa kuwa wanaimaya ya Makurumo atakuwa amewatoa sadaka. Sawa, sina la kufanya, ila atakuja kuyakumbuka maneno yangu baadaye.
Rafiki yangu, naona mambo sio mabaya. Sasa kuna kitu ambacho tena unatakiwa ukifanye katika hii himaya ya Makurumo. Nataka himaya yote ya Makurumo niwateke akili zao. Nataka Malkia umuue.
Nimuue?
Ndiyo. Maana ya kwamba mimi Malkia simpendi. Mimi ninayempenda ni Masa tu. Masa huyo ndiye nitakayemuoa awe malkia wa himaya hii. Sio, umenielewa?
Nimekuelewa. Lakini kumuua haitawezekana.
Hey, Masa.
Be.
Yaani siku hizi nimeanza kupika chakula ambazo si tunakomoana sijui.
Kwani kina nini?
Unaweza kupika mavyakula yenye chumvi kiasi hicho kama unapelekea mbwa.
Jamani, hicho chakula kina chumvi hicho.
Tutakufa mwaka huu. Kwanza hapa tu mimi nilipo, yani kidogo tu kiu, kidogo tu kiu. Na hapa napoongea nifuatie maji na kiu.
Sawa, kuja nikuletee maji.
Ah, sima mtatuua. Kwali tutakufa. Hey. Wewe machakula gani? Unapika kama unapikia mbwa kweli. Maji menyewe masaa mawili. Kupika penyewe ndo mjini, hii mjini town. Hii ndo mjini. Wanawake wa kijiji na mjini tofauti, tofauti.
Umelalamika sana.
Ya bei gani? Ya kununua ya bei gani?
Hapana, wewe kunywa.
Maji menyewe matatu. Mawili. Ah. Haya bana, nimesema nakububule.
Kwa nini? Mimi nakuamini wewe. Na ndio maana nilikuahidi.
Tatizo sio kumuua. Tatizo yani nataka kujua kwamba shida nini.
Rafiki yangu, mimi nimekwambia hivyo, nataka umuue huyo, maana mimi simpendi, nataka nimuoe Masa tu. Masa ndiye mwenye nafasi.
Kwa kuwa toka mwanzo nilikuahidi kwamba nitakusaidia ili na mimi nipate ka uongozi kwenye ufalme huu, hamna shida, nitafanya hivyo.
Safi sana. Sasa hilo ondoa shaka na wala usiwe na wasiwasi. Mimi nimekuahidi kila kitu kitakamilika. Sawa rafiki?
Ndio.
Sawa. Na huyu wanayemwita Madale tayari atakuwa akishakufa.
Tusiongee sana. Mimi nahisi hilo lishaeleweka, kwa hiyo acha nikuache kwanza.
Sawa, tuko pamoja.
Tulifanyia kazi.
Tuko pamoja.
Vipi tena, mbona sikuelewi?
Masa. Naomba unisamehe sana Masa. Ni Masa. Kwanza huko tumekuja kufanyaje? Masa, mimi nakupenda sana Masa. Kila siku Masa mimi nakwambia mimi nakupenda. Sema tu huyu binti wa kifalme huyu anachanganya mimi. Masa, naomba unisamehe kwa yote. Najua nimekutesa sana mama wangu. Naomba unisamehe sana. Mimi nakupenda sana. Hakuna mwanamke ambaye nampenda na kumheshimu kwenye moyo wangu kama wewe.
Unachoongea unamaanisha?
Masa, mimi nakupenda. Unataka nifanye nini ujue kama anaongea niko serious. Masa, niko serious katika hili Masa. Masa, najua nimekosea mengi sana. Masa, ikiwezekana sasa hivi twende nyumbani.
Kabisa.
Twende nyumbani. Huku tunafanyaje huku?
Kweli.
Masa, nakupenda Masa.
Abe. Kweli babangu.
Nakupenda sana Masa. Naomba unisamehe mimi.
Mimi nishakusamehe kitambo sana.
Kweli?
Kweli.
Nashukuru sana Masa.
Nashukuru nawe kwa kuniomba msamaha.
Mimi niko tayari kwa lolote lile utakalosema nitafuata. Kweli, niamini mimi ninachokwambia. Watu tu wabaya hawapendi mapenzi yetu. Hawapendi. Masa, mimi niko tayari kwa lolote lile juu yako.
Kweli.
Niambie kitu chochote kile. Kwanza mimi hapa na mpango.
Mpango gani?
Twende ndani.
Sawa.
Hapa tumekaa hapa. Kwanza hapa hawajatuona kweli hapa?
Hakuna mtu mazuri.
Maana hawa wana roho mbaya. Unasikia roho mbaya? Hii, wana roho mbaya. Twende ndani.